Kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema na kuweza kutusimamia kutoka asubuhi mpaka muda huu. Jambo letu ambalo tulilipanga wanamzinga linafanyika kwa uzuri ambao tulikusudia. Lakini la pili, niwapongeze sana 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 viongozi wote wa tawi hili la Wakali wa Mzinga. Wakati anazungumza mzee wangu Shabani alisema tawi hili ni miongoni mwa tawi ambalo linakuja juu sasa hivi. Lakini mimi nimuongezee neno mzee wangu Shabani, tawi la Wakali wa Mzinga liko juu tayari. Hili tawi lipo juu tayari. DJ, DJ, nafikiri shida ni watu, shida ni huyu mwenye nguo nyekundu. Sinaona amekaa sawa. Yanga oye! Mzee Shabani alisema tawi hili ni miongoni mwa matawi ambayo yanakuja juu. Lakini ukweli wa mambo, tawi la Wakali wa Mzinga tayari tawi hili lipo juu. Jipigieni makofi mengi sana. Natamka tawi hili lipo juu kwa sababu kubwa moja. Wakati tunafanya uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi Rufiji, miongoni mwa matawi ambayo yalihudhuria na yalishiriki kwa nguvu kubwa ni tawi hili la Wakali wa Mzinga. Na hapo waliyafanya hayo tawi likiwa halijafunguliwa rasmi. Mratibu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, tujiulize yapi watayafanya sasa hivi tukiwa tumeshalifungua tawi hili na tayari ni tawi rasmi ambalo linatambulika makao makuu. Mimi niwapongeze sana viongozi wa tawi hili. Niwapongeze pia kwa namna mlivyoweza kuandaa sherehe nzuri za ufunguzi wa tawi lenu. Mmeweza kuzingatia kualika pia matawi tofauti tofauti kuja kujumuika na nyinyi. Nichukue fursa hii pia kuyashukuru matawi yote ya Young Africans kutoka sehemu zote ambazo mmealikwa na mmeitikia wito leo mko hapa. Tupigie makofi wenzetu. Lakini pia hamkuishia hapo, mkawaalika pia wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Nimeona mwenyekiti wa baraza la wazee yuko hapa, mzee wangu Munero yupo, pigeni makofi mzee wangu. Mzee Munero huwa hazungumzi sana, ila siku akizungumza sote tunafahamu nini kinafuata hapo mbele. Na kwa sababu mbele tuna jambo letu, leo tutamruhusu hapa azungumze. Naendelea kutoa pongezi kwa sababu hapa Mzinga, pembeni ya tawi letu ambalo tunalifungua leo, wako watani zetu hapa. Na ilivyo bahati mbaya kwa wakazi wa Mzinga, nimeona pia na mwenyekiti wa mtaa hapa ni Koro, na ajue kwamba tumeanza kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, na utaanza na serikali za mtaa, kwa watachagua mwenyewe. Hatuzungumzi sana, ila utaratibu unajulikana. Mwenyekiti yupo? Akimbia eh? Maana shughuli yetu kaja akaivalia suti. Nilikuwa namtamani pale juu kwa anazungumza. Lakini licha ya ukoro wake, bwana mwenyekiti amezungumza jambo la msingi sana. Leo hii nchi yetu kwenye michezo Inaheshimika, inapendwa, inatangazika. Yote ni kwa sababu ya sisi kuuenzi na kuutunza utani wetu wa jadi kati yetu Yanga na hawa watani wetu. Kitendo cha kufungua tawi pembeni yao hapo na mwenyekiti akatoa nafasi, na leo pia kwenye ufunguzi mkawaalika waje kushiriki na nyie, hii inaonyesha ukomavu mkubwa sana wa wakali wa Mzinga mliokuwa nao kwenye swala la utani wa jadi. Japo hakuna cha maana alichozungumza, lakini mmempa nafasi. Ndicho nilichowapendea wana Yanga. Yule kiongozi wao japo hakuna la maana hata moja alilozungumza, lakini mlizingatia kwamba apewe nafasi na yeye azungumze, tuuenzi utani wetu wa jadi. Haya ndiyo mambo ambayo yataendelea kuitangaza taifa letu nje ya mipaka ya taifa hili. Lakini pia mambo haya yatampa nguvu pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuona nguvu anazoziweka kwenye sekta ya michezo ni nguvu ambazo zina matokeo chanya. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan sio tu kwamba anashiriki kwenye hamasa, lakini pia anatoa fedha yake kuhakikisha timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa zinanufaika na zinahamasika kwa ajili ya kulipambania taifa letu. Tupigieni makofi mengi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia. Nyakati fulani niliwahi kumuomba Mheshimiwa Rais, anafanya kazi nzuri sana kwenye hamasa ya goli la mama, na mpaka sasa hivi msimu huu peke yake sisi klabu ya Young Africans tumeshapata milioni 85 kwa hamasa ya goli la mama. Sasa inaonekana kama tunapendelewa hivi, manake ukiangalia sisi tuna 85 na 15, alafu hawa watu wa Mbande wale wauza ukwaju wana milioni 5. Wenzetu Coast ambao nao walishiriki kimataifa msimu huu, wao wameambulia asante, hata 100 hawakupata. Sasa inaonekana kama tunapendelewa hivi. Kwa hiyo tunatoa ombi sisi kama Yanga kwa Mheshimiwa Rais, haya masuala ya kupewa hela kwa magoli tuachiwe Yanga peke yake. Wengine ikiwezekana wafikirie kwenye kona, wakiweza kupiga pasi 10, hao ni mambo ambayo kwa uwezo wao wanaweza kutoa pesa. Lakini kwa magoli mtihani unaonekana ni mzito sana. Tulishuhudia mechi yao moja ambayo walicheza na hawakupiga shuti hata moja. Sasa unapataje hela? Manake ili goli liingie upige shuti, shuti upigi, unapataje hela? Nafikiri Mheshimiwa Rais anafanyia kazi maombi yetu, na kwenye makundi tutakwenda kuona utekelezaji kwamba ahadi ya goli la mama ibakie kwa Yanga peke yake. Sasa ndio tunaimudu kuitekeleza. Baada ya kusema hayo, tufungue kurasa sasa ya kusemana. Wakali wa Mzinga mnasema sare sare. Hatuwezi kuwa tumezungumza hapa kama wanasiasa tumewasifia sifia tu makoro wakati sio kweli. Tuje kwenye kurasa yetu sasa.